Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali naomba kuleta hoja kwako kama ambavyo tumeletewa mezani na order paper yetu asubuhi ya leo na tulivyoweza kuiweka mezani. Mheshimiwa Naibu Spika, awali ya yote, kabla ya kutoa maelezo kuhusu mswada huu, nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kukutana tena katika mkutano wa pili wa Bunge. Naomba pia nichukue nafasi hii kumshukuru tena Mwenyezi Mungu kuniwezesha kusimama mbele ya bunge lako tukufu kuwasilisha mswada huu wa marekebisho ya sheria mbalimbali wa mwaka 2021. Mheshimiwa Naibu Spika, niruhusu pia nitumie nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuendelea kuiongoza nchi yetu kwa malengo, ujasiri, uzalendo wa hali ya juu. Aidha, ninawapongeza Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, na Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ninawashukuru mawaziri wote kwa ushirikiano wao wanaoipatia Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali katika kutekeleza majukumu yake. Aidha, napenda kuchukua nafasi hii pia kumpongeza Mheshimiwa Spika na wewe mwenyewe Mheshimiwa Naibu Spika kwa kuongoza na kusimamia vikao vya mijadala ndani ya Bunge kwa umahiri na kwa kuzingatia kanuni zilizotungwa na Bunge hili. Nawapongeza sana waheshimiwa wote, waheshimiwa wabunge wote kwa kuendelea kutekeleza ipasavyo wajibu wao katika kutunga sheria pamoja na kusimamia serikali ipasavyo. Naishukuru Ofisi ya Bunge na wabunge wote kwa ushirikiano walioipatia Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali katika maandalizi ya mswada huu. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya kuwa nimetoa utangulizi huo, nitumie sasa fursa hii kwa kukupa pole we mwenyewe pamoja na wabunge wote wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuondokewa na wabunge wenzetu. Niwape pole sana. Moja, kwa kuondokewa na Mheshimiwa Martha Jachi Umbulla ambaye alikuwa mbunge wa viti maalum mkoa wa Manyara ambaye alitutoka tarehe 20 Januari 2021, na Mheshimiwa Nditiye ambaye alifariki tarehe 12 Februari mwaka 2021 hapa Dodoma. Mwenyezi Mungu azilaze roho za marehemu mahali pema peponi. Amen. Mheshimiwa Naibu Spika, niwapongeze watumishi wote Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali wakiongozwa na Naibu Mwanasheria Mkuu Dr. Evaristo Emmanuel Longopa kwa kuendelea kutekeleza vyema majukumu yao ya kazi katika Ofisi ya Mwanasheria Mkuu, ikiwemo kuandaa mswada huu ambao ulisimamiwa kwa karibu sana na ndugu Njole Ofisi ya Mwanasheria Mkuu akishirikiana na waandishi wa sheria Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali. Tunatambua na tutaendelea kuhakikishia kuwa tunatekeleza majukumu yetu kwa weledi, ufanisi na kwa kuweka mbele maslahi ya nchi yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, nimalize shukrani zangu kwa kuishukuru sana Kamati ya Bunge ya Katiba na Sheria inayoongozwa na mwanasheria nguli, mwenyekiti wake Mohamed Omar Mchengerwa, mbunge wa Rufiji, na makamu mwenyekiti Mheshimiwa Najma Giga, mbunge wa viti maalum, kwa ushirikiano wao na ushauri waliotupatia wakati wa kupitia mswada huu mbele ya kamati hiyo. Kamati hii ilifanya kazi kubwa na nzuri sana kuchambua mswada huu kwa makini na kusikiliza na kuchambua maoni yaliyokuwa yamewasilishwa na wadau mbalimbali walioitwa mbele ya kamati hiyo na kuishauri serikali kuboresha mswada huu. Serikali imezingatia ushauri wa kamati na imeletwa jedwali la marekebisho kwa kuzingatia ipasavyo ushauri muhimu uliotolewa na kamati. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya maneno haya ya utangulizi, kwa kuzingatia masharti ya kanuni ya 99, naomba kutoa hoja kwamba mswada wa sheria ya marekebisho ya sheria mbalimbali wa mwaka 2021 usomwe kwa mara ya pili. Mheshimiwa Naibu Spika, mswada wa marekebisho ya sheria mbalimbali wa mwaka 2021 unapendekeza kufanya marekebisho katika sheria kuu tatu.
zilizoainishwa kwenye sehemu ya pili hadi sehemu ya 4 ya mswada. Lengo la marekebisho haya ni kuondoa matumizi ya lugha ya Kiingereza kama lugha ya sheria na lugha ya mahakama kwa upande wa mahakama na kwa upande wa mabaraza na vyombo vingine vya utoaji haki, na badala yake kutumia lugha ya Kiswahili kwa sababu Kiswahili ndiyo lugha ya taifa, lugha ambayo inaeleweka na inayotumika katika shughuli za maendeleo hapa nchini. Aidha, matumizi ya lugha ya Kiswahili kama lugha ya sheria na lugha ya mahakama yatasaidia kuboresha upatikanaji wa haki hapa nchini. Mheshimiwa Naibu Spika, sheria zinazorekebishwa kupitia mswada huu ni kama ifuatavyo. Sheria ya kwanza ni sheria ya tafasiri ya sheria sura namba 1. Sheria ya tafasiri za sheria sura namba 1. Sheria ya pili ni sheria ya mahakama za migogoro ya ardhi sura namba 216. Na sheria ya tatu ni sheria ya mahakama za mahakimu sura namba 11. Mheshimiwa Naibu Spika, mswada huu umegawanyika katika sehemu nne, ambapo sehemu ya kwanza inaweka masharti ya awali ikijumuisha jina la mswada na masharti ya utangulizi. Sehemu ya pili, Mheshimiwa Naibu Spika, ya mswada inapendekeza kurekebisha sheria ya tafsiri ya sheria sura namba 1 ambapo kifungu cha 84 kinarekebishwa ili kuondoa matumizi ya lugha ya Kiingereza kama lugha ya sheria za nchi hii na badala yake kutumia lugha ya Kiswahili ambayo ndio lugha ya taifa. Aidha, marekebisho haya yanaelekeza sheria zote zilizotungwa awali kwa lugha ya Kiingereza kutafasiriwa kwenda lugha ya Kiswahili. Vile vile inapendekezwa kuongeza kifungu kipya cha 84A kinachoelekeza kwamba lugha ya mahakama, mabaraza na vyombo vingine vyote vya utoaji haki itakuwa ni Kiswahili. Lengo la marekebisho haya ni kuwezesha kutumika kwa lugha ya Kiswahili ambayo ndiyo lugha ya taifa katika utungaji wa sheria na utoaji wa haki. Sambamba na marekebisho haya, sehemu hii ya mswada inapendekeza masharti yatakayowezesha pale inapoonekana inafaa sheria iliyotungwa kwa lugha ya Kiswahili kutafasiriwa kwenda lugha ya Kiingereza iweze kufanyika hivyo. Hali kadhalika, vyombo vya utoaji haki vinaweza kutumia lugha ya Kiingereza pale itakapoonekana ni muhimu kufanya hivyo kwa maslahi ya utoaji haki katika mashauri husika. Endapo chombo cha utoaji haki kitalazimika kutumia lugha ya Kiingereza, tafasiri ya mwenendo na uamuzi kuhusiana na shauri husika itatolewa mara moja. Aidha, waziri mwenye dhamana ya sheria anapewa mamlaka ya kutunga kanuni ili kubainisha mazingira ambayo lugha nyingine inaweza kutumika katika kutunga sheria. Hivyo hivyo, jaji mkuu anapewa mamlaka ya kutunga kanuni kwa ajili ya kutoa mwongozo ili kubainisha mazingira ambayo lugha ya Kiingereza inaweza kutumika katika mfumo wa utoaji wa haki. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, sehemu ya tatu na sehemu ya nne zinapendekeza kurekebisha sheria ya mahakama za migogoro ya ardhi sura namba 216 na sheria ya mahakama za mahakimu sura namba 11 kwa kufuta vifungu vinavyoweka masharti kuhusu lugha ya mahakama. Mapendekezo haya ya marekebisho yamezingatia marekebisho yaliyofanywa kwenye sheria ya tafsiri ya sheria sura namba 1 ambapo yameweka misingi kwamba lugha ya mahakama, mabaraza na vyombo vingine vyote vyenye jukumu la kutoa haki itakuwa ni Kiswahili. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya maelezo haya na kwa mara nyingine tena, ninaomba bunge lako tukufu lijadili mswada huu wa sheria ya marekebisho ya sheria mbalimbali ya mwaka 2021, yaani the Written Laws Miscellaneous Amendment Act number 2021 na kupitisha katika hatua ya kusomwa kwa mara ya pili na ya tatu, na hatimaye marekebisho yanayopendekezwa yawe sehemu ya sheria za nchi. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kutoa hoja.
Waheshimiwa wabunge, hoja imeungwa mkono.